Nimepata taarifa ya kutokea vifo pale Tunduru kwa ndugu zangu wachimbaji wadogo. Ajali imetokea, watatu wamefariki, mmoja amepona. Naomba tuwaombee wale watatu waliofariki kwa dakika moja, kila mtu kwa imani yake tuwaombee safari njema, na yule aliye hospitali tumuombee apone kwa haraka. Mungu azilaze roho zao pahali pema peponi. Amina. Na yule aliyeumia amponye kwa haraka. Ndugu zangu, mengi yamesemwa na waliokuja hapa. Wagombea wa ubunge wamesema mengi ambayo tayari yalishafanyika ndani ya mkoa wa Ruvuma. Wamesemea sekta za afya, elimu, maji, umeme, kilimo na sekta ya miundombinu. Wamesema yote. Mimi langu leo nitagusa kijuujuu tena kimkoa, sitakwenda tena kwa jimbo maalumu. Najua mambo ya Songea hapa, mgombea ubunge ndugu yangu Ndumbaro alishayasema vizuri. Sasa nitakwenda kimkoa na niseme kwamba kwenye sekta za jamii, maji, elimu, afya, umeme, tumekwenda zaidi ya tulivyotakiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Zaidi ya tulivyotakiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Kwenye maji kuna miradi mingi inaendelea kutekelezwa, mingi ndani ya mkoa huu, na itakapokamilika tunatarajia kupita kile kiwango tulichoelekezwa na ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo bado miradi inaendelea, maji yatapatikana. Niwaombe tuwe wastahimilivu, tutoe msaada kwenye utekelezaji wa miradi ile iliyoko maeneo mbalimbali, ili mawakandarasi wale wafanye kazi zao vizuri na maji yapatikane. Kwenye elimu, kama ilivyosemwa, ujenzi wa madarasa, shule mpya, lakini pia kuendelea na elimu bila malipo. Lakini pia mgombea ubunge wa jimbo hili aligusia ujenzi wa tawi la Songea, chuo kikuu cha uhasibu Arusha. Nataka kuambia hiki chuo kitakamilika, kitajengwa na kitakamilika. Na kitakapokamilika kitakuwa kinachukua wanafunzi 10,000 kwa mkupuo mmoja, na haya ni maendeleo makubwa sana. Ni fursa nzuri sasa kwa wana Ruvuma kuwa wahasibu. Chuo kiko hapa, chuo kiko hapa, kitachukua watu 10,000 kwa mkupuo. Naomba mkitumie vizuri. Lakini
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.